Sasa unaenda wapi?
Sebleni kulala.
Sawa, kama ndo umeamua hivyo. Eti naenda kulala sebleni kwenye kochi. Kalale na utarudi tu hapa mwenyewe. Ina maana ndo amegoma kurudi? Okay, ngoja nilale zangu. He, hivi kumbe huyu mtu alikuwa serious? Okay, hakuna shida. Bahati, just take your time.
Baki na huyo huyo unayemwona mzuri, acha nikaendelee na maisha yangu. Inawezekana sikuwa chaguo lako, ni hali tu ilitufanya tuwe wote. He, asubuhi yote hii watu mmekaa vitandani kama magogo, shida nini?
We Nyanzobe nawe uachege umbea basi. Huwezi jua labda mtu yupo kwenye meditation.
Meditation hiyo kwio.
Sasa ulitaka meditation wafanywe kina nani?
Meditation wanafanya wazungu kina Katarina huko.
Sasa kwani Bahati bwanake si mzungu mweusi?
Nina shaka hata kama huo uzungu hauna hata chembe. Kwanza usinipumbaze na swali langu kwa Bahati.
Si ndo nisha kujibu, anafanya meditation. Unajua yupo hivyo toka saa 10:30 za usiku ile.
He, hivyo hivyo kama sanamu.
Ndiyo.
Basi makubwa.
Na machozi yanamtoka kama maji mferejini.
Maskini we, shida ni nini utueleze? Bahati, ninajua unatusikia, hebu tuambie una nini? Kwani unataka kujua nini Nyanzobe? Nataka kujua kinachokuliza. Unakazana sana kutaka kujua kinachonikwaza ni nini. Mbona mimi sijataka kujua umelala wapi hadi saa 11 asubuhi ndo unarudi kwa kunyata? Hee, yamekuwa hayo.
Kumbe shosti hukulala hapa. Siku zote wewe ndo unasema hulalagi nje zaidi ya hostel kwako, kumbe hukulala jana.
Kwani mambo yangu lazima myajue jamani? Basi ndo hivyo hivyo, sio lazima kujua nalia nini na mimi.
Ebu ngoja nimalizie usingizi wa saa 12 hii ulivyo mtamu.
Hata mimi nalala zangu, nimechoka, ngoja niwaache watu na meditation zao.
Sio kwa kurudi saa 10 za usiku shoga yangu, utakuwa umechoka kweli.
Na wewe Feti lala, sitaki umbea.
Usiku mwema.
He, mdogo wangu, siku zote unakuja kunisalimia hapa, tunaongea hata kuniambia. Au ndo ulikuwa unaogopa
Kukuambia nini na wewe dada Judy?
kwamba unatoka na mzungu mweusi?
Mzungu mweusi ndo nani?
Si Jairos na wewe, huyu tunasoma naye sisi.
Aha, Jairus kumbe.
Ndiyo, huyo huyo.
Yule kaka wa MDCO ana Kiingereza kizuri huyo.
Sikakulia Ulaya.
Mbona mimi hajaniambia?
He, sa ukiwa naye mnaongea nini?
Tunaongea tu kawaida. Kumbe ndo maana Kiswahili hawezi kukinyoosha vizuri. Baadhi ya maneno anakosea eh?
Hivi ni mpenzi wako kweli?
Hapana, bado hajanitongoza.
Sasa mbona mnakuwa wote muda mwingi?
Anapenda tu kunitoa na kwenda na mimi sehemu tofauti tofauti, ila hajanitongoza.
Kwani kuwa wapenzi hadi utongozwe?
Sio mara zote, ila kuna viashiria mtu anakuonyesha kwamba anataka uwe mpenzi wake.
Okay, tuseme akivyoonyesha au tufanye akikutongoza utakubali?
Ndiyo, nitakubali kwa kuwa kila ninapokuwa naye nakuwa na furaha sana. Sina muda wa kuwaza wengine watanionaje.
Nilisahau kuwa ni mzungu.
Hapana, mimi nina moyo huru. Sijali kitu kingine chochote isipokuwa kile ninachokitaka.
Kwa hiyo unamtaka?
Ndiyo, Jairus ni handsome, hana pesa, hana muonekano na pia hanajali. Mimi ni nani nisimtake jamani?
Kweli, lakini Jairos ni mzuri.
Nazitamani zile lipsi zake nyekundu kila siku. Sema tu sitaki kuwa wa kwanza kumtongoza.
Mtoto una makubwa, ila una kismati mwaya, sababu hiyo Jairos watu wengi wanamtaka, sema anajikutaga haoni zaidi ya Bahati.
Bahati? Bahati ndo nani?
He, kwani hujui ana girlfriend?
Hajawahi niambia.
Ana girlfriend wake, anampenda kweli kweli, hasikii haoni.
Huyo dada yukoje?
Wa kawaida sana.
Sasa ndo ajiandae na mashambulizi.
He, unavyoongea.
We subiri, habari utazipata. Tena huyo anapiga. Yes, hello? Niko huku hostel kwa dada yangu. Kiwanja cha mpira? Si uje unichukulie huku. Okay, poa, nakuja. Haya, kwa heri dada Judith.
Chunga mdogo wangu, ndo kwanza upo mwaka wa kwanza.
Kesho tutaonana.
Mambo
Poa, zatoka juzi.
nzuri, unaweza kuingia kwenye gari tafadhali?
Umeniambia unahitaji kuongea na mimi?
Ndiyo, nataka kuongea na wewe. Ingia ndani tuongee.
Why niingie ndani? Kwa nini usitoke nje?
Nje tunakaaje?
Sehemu za kukaa mbona zipo nyingi tu.
Ingia, tutakuwa huru zaidi ndani ya gari.
Okay, nahisi unaogopa kuonekana na mimi. That's why hutaki kutoka nje.
Nini?
Sio nini, ni ndio.
Okay, ngoja nitoke.
Hapana, naingia ndani, lakini leo tunataka tuongee serious.
Kuhusu nini?
Kila kitu.
Teddy,
Abe?
kuna tatizo gani? Kwa nini tuongee serious leo?
Hakuna tatizo, ila ni kwamba natembea na mtu ambaye simjui vizuri.
Hunijui na wakati tunakutana kwenye vimbweta vya chuo mara kibao?
Ndiyo, wewe ni mwanafunzi, nalijua hilo. Ila kinachonitatiza ni wapi unapata pesa? Vipi kama wewe ni jambazi au muuza unga, kwa sababu unatumia sana pesa ovyo.
Sawa, hebu naomba tuishie hapa kabla hujaharibu mudi yangu. Uliza unachotaka kujua kuhusu mimi, utajibiwa. Na sio mimi nianze kuelezea maisha yangu, mimi sio mwalimu wa history.
Uraia wako ni upi?
Mimi ni Mtanzania.
Kwa nini wanakuita mzungu mweusi?
Mbona sijawahi kujua kuwa naitwa jina hilo?
Ndo unayo, wewe unahisi kwa nini wanakuita hivyo?
Labda kwa kuwa nazungumza Kiingereza kilichonyooka.
Una uhakika? Usinidanganye. Mimi ukinidanganya nikijua siongei na wewe tena.
Hata sijui kwa kweli kwa nini wananiita hivyo. Labda kwa vile naongea English kuliko Kiswahili, au labda kwa vile nimeishi sana nje.
Nje wapi? Ulaya?
Hakuna anayejua nchi ninayotokea. Hayo ni maisha yangu binafsi, ila mimi ni Mtanzania.
Wapi unapata pesa?
Nina boom,
Hapana, wenye bumu hawawezi kuwa na hela kuspendi kama wewe. Labda tu unanificha kitu.
napata support kutoka kwa wazazi wangu, alafu pia najishughulisha na kazi mbalimbali za mitandaoni. Na kuna applications za kuandika story unalipwa, kuandaa research na nyingine nyingi tu.
Wewe, kweli? Mimi nilijuaga hizo kazi za mitandaoni ni utapeli.
Sio zote, kuna nyingine ni za kweli, ila unahitaji kuwa serious na hadi wakulipe lazima uwe umefanya kazi kweli.
Kumbe,
Ndiyo, kwa kuwa mimi niliishi nje, najua application nyingi na kwa vile nilishawahi kukutana na watu wao ana kwa ana na nikafanya nao kazi.
kweli na mimi unaweza kuniunga?
Kiasi fulani masharti yao ni magumu kujiunga kwa sababu ishu zao ni za siri, na muda mwingine unaweza ukapewa story uandae script za movie, sasa ukivujisha unakuwa umeharibu movie yote.
Oho.
Ndo hivyo, swali lingine.
Una girlfriend?